Fahamisha kuwa Raila Amolo Odinga is no more. What is your take on that?
Raila kukufa kwani kuna tofauti ya kuendelea na kazi yako kila siku? Raila kukufa, what's the big deal about death of Raila Odinga? He's old, mzee alikuwa ashachoka. Mzee mnamzungusha kwa mamedia, mnampeleka wapi mara kwa wapi. It is time that mlikuwa mjue huyo mzee anafaa a chill and relax. Mumetembeza mzee mpaka tayari mumemuua. Then mnakuja kutuambia ati mzee dead. Raila Odinga hakukufa leo. Raila alikufa kitambo. It is because this government is a coward government ndio sababu hawakutaka kutuannouncia. But Raila alikufa kitambo. It is okay. Kukufa kwa Raila is not a big deal from each and everybody. Hiyo ni kitu normal. That is a normal thing. Rex Masai wenye alikufa itashinda Raila Odinga? Eh? Kina Boniface Kariuki wenye wapigwa risasi itashinda Raila Odinga? Eh? Kina Albert Ojwang mwenye aliendewa huko kwa akauliwa Nairobi itashinda ya Raila Odinga? My friend, death ya Raila Odinga is a normal death. Kama ashakufa ashakufa. There's nothing else.
I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have our country first. I believe strongly that
Baba, umeenda saa mbaya zaidi. Hata ungeenda 2032
40.
baba, tungesema umetoka mahali pa juu,
Angeenda 2040.
lakini hii inasema mwana muandike, hata mkitaka mkuje muniue, mimi ndio most one hour. Nasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga already ni kama alikuwa amejua kifo yake.
Utakufa hivyo.
Baba akaangalia akatuambia, mahali tuko mahali pabaya, inafaa tukue mahali inajulikana. Baba akatuchukua akatuweka kwa serikali. Baba sasa tuende mahali mbaya, so sisi Wajaluo tuangalie vitu ngapi?
Mbili.
Tuangalie vitu ngapi?
Mbili.
Eri tutoke mahali penye baba alituacha.
Alituacha.
Unanisikia? Unanisikia? Simama.
Raila died in my country.
Wakikuyu wangeitwa warogi. Just for a minute, imagine that. Baba na Karua wangechaguliwa 2022. Then whatever happened today, it happened. Haha. Wakikuyu hawangekuwa na amani hii country. Ingesemekana wameroga baba. Baba amekuwa tu healthy, lakini sasa since alishikana na Wakikuyu ndio maana amekufa. Let's just not pretend that this wouldn't be it. This would be it. Mngekuwa mnasema Wakikuyu ni warogi.
This life, no balance. Ladies and gentlemen, the father of Kenyan democracy has passed on. The father of Kenyan democracy has passed on. A man who fought against one-party dictatorship in Kenya. A man who fought for multi-party elections in Kenya. A man who fought for accountability in governance. A man whose passion and goal was to elevate Kenya.
Na hii nchi hata ikiwezekana ibadilishwe kutoka kuwa Kenya iitwe Raila Odinga. Hii nchi sasa ibadilishwe kwa sababu amekuwa akiunganisha hii nchi. Kwa hivyo nchi ile tunataka, Mheshimiwa Ruto yuko hapa, tutamuomba kwa ajili ya sisi ya kwamba jina ya Kenya lazima.
Raila amemaliza yake, we tulia tu. It is very painful. Mimi naona kitu ni mchezo, it's very painful. Raila amemaliza yake, tulia tu. Tulia tu. Ndio huyo Raila wetu ameenda. Lakini Raila ameenda uchungu, mtu bado ni mdogo sana.
There's nothing to be added, there's nothing to be minus. Ashaenda, ameenda. Ruto supposed to know now one time is the real, the way I was saying it. And nilikuwa nimemwambia, and it is bad, kitu imeniuma sana ni venye Raila ametangulia Ruto. Mimi nilikuwa najua ni Ruto first, Raila second. But it's okay. All in all, kama ni yeye ametangulia kwenda, then kina Boniface Kariuki wanafaa waamuke wakujie sasa huyu mwenye amebaki hapa State House.
Okay.
Yep.
Yeah,
Niaje mzai. First of all, congratulations. God has granted you victory so you can lead this nation. I admire the fact that you've been hella patient. As you assume your role, I hope you get this information. We're just from an election, so country bado ni shaky. A lot of sadness imekuwa mtaa lately, but this is from a good place, so I hope you don't mistake me. And to my supporters, I also hope you don't hate me. But there's an issue that only you can address. Reconciliation, that's what we need to start afresh. And you a man of God, so you know how to do it best. You say wanatusi Raila na kuna vile inani stress. Mr. Hustler, yes, a man of integrity. Bring the people together, 'cause chuki saisi necessity. Baba is being attacked, some people calling him names, but you can change this narrative 'cause you've been through the same. Remember when they told you hawezi keti kwa hiyo kiti? But Mungu ni nani, ona so umefika hapo juu. Ombi letu kawa na nchi ni atutuweke Baba fiti, 'cause I know you understand what that man is going through. My mama has been grieving.
My fellow Kenyans, I did a video up there telling Kenyans that Raila Odinga died 2 weeks ago here in Nairobi Hospital, Kenya. Then was taken to India for whatever reason. Now, here are 8 ways confirmed that indeed Raila Odinga died 2 weeks ago here in Kenya, taken to India. Mazee ni red flag. Number 1, do you remember Ruto crying? Kuna time Ruto mazee alicry wakati athletics walitoka Japan, akiongea na wao, akalia sana, wakasema ni machozi ya furaha. Hapana, alikuwa anaomboleza Raila Amolo Odinga. Number 2, Gideon. Si rahisi kabisa. Gideon joined the government. You saw Gideon was going to vie for Baringo Senatorial seat. Then he changed the tune. Gideon joined the broad-based government because he wanted now, alijua inji vile kunaenda lazima abalance mahesabu. Kuleta Gideon kwa serikali sio bure. And also, nimeulizia vizuri hapo kabisa. Have you seen any photo or video Raila Odinga leaving Kenya kwa JKIA ama akifika India penye anasema huko, picha ama video yake Raila Odinga kwa mzima? Have you seen that video in public? Okay, number 4. Siaya Governor James Orengo. James Orengo alikuja akasema kwamba alicancel 2 interviews, one in KTN, another one in Citizen TV. He wanted to go and talk about Raila Odinga's health issue, and he canceled those 2 interviews at 11th hour. Number 5, Kindiki and SK Macharia walitumwa kwenda Siaya kwenda kuneutralize mazee temperature, kwenda kuweigh. Si rahisi kabisa vile kuona SK Macharia mazee kwenda political meeting after kampeni ya 2022 hajaonekana. And this was his words. Mzee Jaramogi kabla akufe 1994 alimwachia watoto wa kulea, na one of them was Raila Odinga and Oburu Odinga, na akasema, I have talked to my brother Raila Odinga and he's doing very well. That was SK Macharia. He's the boss of Royal Media Services. Number 6, KDF pass out. It was not normal. KDF pass out mase, unaona vile Ruto alidon maze in combat. Then when he went to Eldoret, he met with the retired generals. Wote walikuwa parade pale. He had also some meetings na high security officials. Mazee kucement, whereby if anything inaweza happen kama imefanyika mazee Madagascar na gate, at least ako sure kwamba jeshi iko imara na iko upande wake. It was not ya bure. Again now, number 7, Oburu Odinga na Maida Odinga wote wamekuwa Kenya. Kama Raila anagonjeka, Mama Ida Odinga was supposed to be besides mzee. Brother yake amekuwa akitoa statements hapa hivi akiongea ndugu yake ako mzima, akikuwa ako India, but brother amekufa leo asubuhi, wote dakika 2 wako State House, wote wa Kenya, wote wameenda baada kule Karen. And lastly, the funeral program mazee imekimbizwa mbio sana. Imagine how wameenda India usiku kwenda kuchukua mwili. Thursday by saa 4 mwili koli funeral, by saa 6 State House procession, by time inafika saa 8 State House nini parliament. Then on Friday Nyayo Stadium prayer, ikifika usiku anapeleka Bondo. On Saturday mzee anazikwa. Hii program imepangwa mbio haraka aje. So Raila Odinga died 2 weeks ago here in Nairobi. Mwili kapelekwa India for whatever reasons.
Raila kukatwa mguu leo, Raila amekufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza utuambie kifo ya baba, ita utuambie kifo ya baba. Hatutakubaliana na we mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa na maneno mengi. Inafuata aje leo baba amelala? Inafuata aje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba.